Info Channel. Subscribe now.
Gangana Info Channel tunatupia. Leo niko na mwalimu wa Mbwana Ali Samatta, baba mzazi wa Samatta, ambaye ni Ali Samatta aliyemfunza kupiga penalti Samatta. Mzee, habari?
Habari nzuri kabisa, habari za kwenu huko?
Habari salama. Gangana tunakusalimia na Gangana nakusalimu pia.
Karibuni sana. Halid Gangana msomaji wa taarifa habari safi kabisa. Karibuni sana vijana wake.
Shukrani. Leo mzee, tumekuja hasa kuzungumzia upigaji wa penalti, na wewe ndio mwalimu ambaye ulimfunza Samatta kupiga penalti. Vipi, Oktoba 16 Samatta alikosa penalti Taifa, ulipokeaje kama mwalimu wake?
Kwa kuwa nilikuwa pale mwenyewe naangalia ule mpira, wakati penalty inawekwa na anauchukua mpira anaweka pale, nilikuwa naomba dua afunge. Lakini bahati mbaya vile nilivyomfundisha namna kupiga penalty hakufuata. Sijui kapiga mpigo gani wa nini Panenka, kakosa. Basi kama kawaida vijana wangu wakikosa penalty, kuanzia yeye Mbwana na Mohamed Samatta wakikosa penalty adhabu 10,000. Kwa hivyo story ya ilivyomalizika mpira tu nikaenda nyumbani kwake, nipe 10,000 zangu, akanipa 10,000 zangu. Wallahi tena akanipa 10,000.
Na kwa nini isiwe 10,000? Mbona 10,000 ni fedha ndogo sana, isiwe zaidi ya 10,000?
Hiyo imeanza mbali hiyo. Walikuwa wanacheza ndondo hawa wakiwa hapa, yeye na Mohamed wanakodiwa, wanakwenda Kimazechana, wanakwenda wapi, wanakwenda Kigamboni, wanakodiwa kwenda kucheza mpira. Ukikosa penalty kule nilikuwa na wachaji 2,000. Wenyewe wanaambizana, mzee leo kakosa penalty huyu, basi mimi na wachaji shilingi 2,000. Imekwenda kwenda mpaka mwisho wakawa wanaanza kucheza nini katika stadium. Naambia mkikosa penalty katika stadium kwao watu wengi wanaangalia 5,000. Kwa hivyo sasa imebadilika, sasa ni 10,000. Hii 10,000 nimewatoza ili wawe makini wanapopiga penalty, wanajua baba atatutoza hela hapa. Hii penalty nifunge, nisipofunga natoa 10,000. Akidharau kama mbona juzi alivyodharau, anapiga mipigo ya ajabu, nisomfundisha 10,000.
Unadhani Samatta alitakiwa apige vipi penalti ambayo alikosa Taifa siku ile?
Sasa labda nifundishe tu namna kupiga penalty kwa ajili ya Watanzania wachezaji mpira. Mimi zamani toka nimecheza mpira sikumbuki kama nimekosa penalty ngapi. Kwa sababu nakumbuka mpira mmoja tulicheza uwanja wa Ilala Stadium pale, wakati huo ndio kiwanja kikubwa. Tulicheza mpira na Yanga, niliwapiga chenga mabeki wa Yanga akina Kikopo, akina Aliketo, yule alikuwa msanii yule.
Aliketo.
Aliketo alikuwa mchezaji mzuri sana. Basi nikawapiga chenga wale, wakanitegea kwenye box. Walivyonitegea nikaweka mpira pale, nikaweka mzinga goli. Wakanitegea tena nikaweka mzinga goli. Polisi ikawafunga Yanga goli 2-1 katika ligi ya mkoa wa Dar es Salaam. Sasa sikumbuki kama nilikosa penalti ngapi. Baadaye nilipokuja kufundishwa mpira na kocha wa taifa,
Nani alikuwa anaitwa kipindi hicho?
huyo alikuwa anaitwa Milan Selbic, ndio kocha ambaye wa kwanza, professional coach wa kwanza kuja katika nchi hii.
Ilikuwa mwaka gani?
Hiyo ilikuwa mwaka 64. Sasa 64 baada ya kucheza Taifa Cup, viongozi wakamuuliza yule kocha, bwana, hii Taifa Cup michezo mikoa yote ya Tanzania bara, timu nzima ndio wameleta hapa kucheza mpira, hebu tuchagulie mchezaji bora. Yeye akasema namba 10 wa mkoa wa Dar es Salaam ndiye mchezaji bora, ambaye nilikuwa mimi, Ali Samatta Pazi.
Ali Samatta. Pazi.
Ali Samatta Pazi akanichagua mimi kuwa mchezaji bora. Kwa hivyo na tulikuwa tunacheza na kina Kilomoni huyu huyu, alikuwa halfback 6 wangu, Emil Kondo, Kitwana Manara huyu nini diwani wa Buguruni pale ndio alikuwa goalkeeper wetu, unaona. Akanichagua mimi kuwa mfungaji bora. Sasa yule kocha yule, kwa kuwa mimi ndio nilikuwa katika timu ya taifa aliyoichagua, mimi nilikuwa mchezaji wa mfano. Mifano yote anayoelekeza yule kocha Milan Selbic, mimi ndiye niliyekuwa mchezaji wa mfano. Kwa hiyo akanifundisha kwa makini namna ya kupiga penalty, namna ya kupiga penalty. Kwanza mpira ule ushike wewe mwenyewe, uwe wa mwisho kuuweka kwenye penalty spot. Asije mtu mwingine akaja akaugusa alafu wewe ukaacha vile vile. Sasa kama nakumbuka juzi Mbwana, mtu wa mwisho kuushika mpira ule alikuwa goalkeeper.
No.
Amekwenda kuugusa mpira ule alafu akarudi golini kwake, na Mbwana amemwachia tu. Ilitakiwa Mbwana aende kuugusa mpira yeye mwenyewe.
Auweke vizuri, kwa sababu akigusa mtu wa mwisho anaweza akakuwekea vibaya, alafu ukakosa penalty kama alivyokosa yeye. Unatakiwa uwe mtu wa mwisho kuugusa ile mpira, alafu unarudi nyuma hatua 4. Hivyo ndivyo unavyo. Hatua 4 ukisharudi mpira, alafu unachagua kwamba upande gani mimi niende nikapige. Kwa wale wanaotumia miguu ya kulia, mara nyingi piga kulia kwa kipa. Na wale wanaotumia miguu ya kushoto, mara nyingi piga upande wa kushoto, kwa sababu ndio unaoloko katika inner instep. Makocha wanasema inner instep, pale ndio pazuri pa kupiga penalty, inner instep. Ukishaamua kwamba mimi huu mpira nakwenda kupiga kushoto, hata kama unatumia mguu wa kushoto, kama unataka kupiga kulia, unaweza kaamua tu wewe mwenyewe kwa mimi nakwenda kupiga mpira huu kushoto. Hata kama kipa wakati unakwenda kupiga mpira anaelekea kule, usibadili uamuzi wako, piga kule kule. Ukibadili uamuzi, mpira unapaa juu au anaudaka kipa. Kwa hiyo unajipanda hatua 4, unapiga mpira chini kulenga mstari wa goli. Unaamua spidi ya mpira ni wewe unayepiga mpira. Spidi ya mpira ni karibu kilomita 50 au 60 kwa saa. Usiupeleke polepole. Ukipeleka polepole anaweza hata nini kurukia pamoja na kama unakwenda chini. Unaona? Kwa hivyo unalenga mstari wa goli, spidi inakuwa maili 60 kwa saa. Sasa ni uamuzi wako kupiga hapo kushoto au kulia kufuta. Lakini uamuzi lazima utekeleze. Kama ukiamua mimi nakwenda kupiga kushoto, basi ng'ang'ania huko huko kupiga kushoto. Hata kama kipa namuona anakwenda kule kule, usibadili uamuzi, piga kule kule, utapata goli. Lakini zaidi zaidi mpira uende speed ya kilomita 50 au 60 kwa saa, ulenge mstari wa goli. Sasa Panenka juzi yeye kama kwenda juu, ukipeleka mpira juu, mikono ya kipa iko kule kule juu. Sasa anaweza karuka tu, anautipu mpira unatoka kona au unafanya nini? Sasa hii Panenka, upepo kwa mfano, siku ile kulikuwa na upepo. Ukipeleka mpira juu, upepo na wenyewe unasaidia kupeleka mpira nje ya nini? Nje ya goli. Kwa sababu umepeleka juu, lakini ukipiga chini upepo haufanyi kazi pale. Ukipiga lazima utafunga, yani hiyo ni lazima utafunga, lazima. Kipa hawezi, kwa sababu kipa naye ana uamuzi wake yule kwamba huu mpira umepigwa kushoto, sasa niruke kushoto. Sasa wakati anafikiri huu mpira umepigwa chini na umekuja kushoto, kipa anafikiri, thinking time ya kipa yule kabla hajafikiri mpira kwa nguvu umepigwa kwa nguvu, umeingia golini.
Na tumeona wachezaji wengi wamekosa aina ya upigaji ukitumia Panenka, kama vile tukiangalia Francesco Totti, Zidane pia, lakini pia na Pirlo. Unahisi kwa nini wachezaji wengi wanakosa Panenka?
Sasa huyo Panenka mwenyewe huyo aliyeanzisha, naona ndio atakuwa fundi zaidi ya mtu mwingine yeyote yule ambaye anakuja. Unajua kitu cha kuiga, yule aliyekianzisha hawezi, yani huwezi kumzidi hata kidogo, lazima yeye atakuwa fundi kuliko wewe. Mara nyingi kwa mfano nani huyu Nadir Haroub Cannavaro, siku moja katika upigaji wa penalty hiyo alikuwa anapigana na timu gani, yeye katumia Panenka akakosa. Unaona? Sasa wewe unayeiga huwezi kufanya vizuri kuliko yule ambaye alianzisha mchezo wa upigaji wa nini Panenka. Kwa hivyo penalty ni aina mbili tu. Lenga mstari wa goli, amua unapiga wapi, speed iende maili 50 au kilomita 50 kwa saa. Alafu ni kama vile unapasia neti. Unapopiga mpira ni kama vile passing. Usisahau kuinama mbele unapopiga ile penalty. Usisahau kuinama mbele kwa sababu passing nyingi unapoinama mbele pasi yako inakuwa nzuri. Usio unapiga penalty umesimama wima. Mpira tu uko juu tu kwa sababu kuna masuala ya science pale kuhusu center of gravity. Kwa hivyo ukiinama center of gravity yako inakuwa chini. Kwa hivyo unakwenda kupiga penalty usiiname tu, usisimame juu. Ukisimama juu mpira utaruka juu, ambao wachezaji wengi hawajui. Nawaambia kuanzia leo, unapopiga penalty ni kama passing. Passing unapopiga penalty, unapopasia mpira lazima uiname kwa mbele, ndio pasi yako itakuwa mzuri. Ukipasia tu wakati umesimama upright, nini pasi yako itakuwa mbaya. Sasa hiyo wengi hawajui. Sisi ma professional tuliofundisha zamani mpira na tumefundishwa na makocha wa kizamani, Yani basics of football sisi ndio tunajua, lakini wengi hawata. Kwa hivyo hii nawaambia Watanzania wengi, basics ya kupiga penalty ndio hii. It is passing game, yani ile ni pass ile, unakwenda kupasia neti, lazima uiname, lazima ukitaka usitake, lazima uiname. Sasa juzi bwana ananiambiaje, bora ningelifumua lishuti tu. Lakini too late, umeshakosa tayari, you see, unakuja kufikiri baadaye. Hata katika mchezo Uganda kule alikuwa na amepata mpira yeye na mstari wa goli. Yule nani Dennis Onyango alipomwona tu amefika karibu na goli, ana mpira umeruka juu, akamjia, akataka kwenda kulia kule ili kule anakotoka eti ndio aende akafungie, kumbe angefungia pale pale karibu. Akaanza kusikitika sema, la, kumbe afadhali ningefungia pale pale. Sasa hiyo ni majuto mjukuu, unataka ufanye kitu sahihi ili watu wafurahi katika mpira, hasa kama lile wewe aliyokosa penalty mbwana lile, yani nilikuwa pale nimesikitika, pressure ilinipata pale pale. Mungu wangu, hao wakifungwa leo na mbwana hao wakifungwa leo hawa, sijui mbwana atatokea wapi, kwa sababu wengi wana matumaini ya mbwana, pamoja na kwamba ni pressure kubwa kwa mchezaji kama mbwana, wote wanakuja kumwangalia mbwana anafanya nini, kwa sababu yeye ndio professional peke yake anayecheza nje ya Afrika.
Inakuwaje yani eh?
Pressure ipo, lakini unatakiwa kujizatiti. Saizi yule sasa ni professional player, anatakiwa atulie, ajue kwamba hapa nakwenda kufanya kitu sahihi cha goli, nimeambiwa na baba nipige mpira chini maili 50 kwa saa, nichague upande, nipasie neti kwa kupiga mpira kwa kuinama. Unasikia? Basi na katika mchezo, katika uchaguzi wako unasema huyu kipa mzuri wapi? Kwa mfano yule kipa wa nini wa Cape Verde alikuwa kulia mzuri sana kuliko kushoto. Kwa hivyo pale uamuzi kwamba mimi nakwenda kupiga huu kulia, kwa sababu wakati wa nini, si zamani tunacheza mpira, kocha anatuambia Milani, ingia uwanjani kwanza, fight, upige mipira golini mingi iwezekanavyo, uweze kumjua kipa mzuri wapi na mbovu wapi, ili unapopata mpira wa karibu unamfungia kule kule ambako yeye mbovu. Na nitakupa mfano, mwaka 74 nilikuwa nafundisha timu ya mkoa wa Morogoro.
Morogoro huko.
Mwaka 74 nilikuwa nafundisha timu ya mkoa wa Morogoro. Tumekwenda tukawa nusu finali, tukacheza sisi na Tanga. Wakati ule kuna goalkeeper wa taifa alikuwa nani, sasa ni marehemu maskini, Mungu amweke pema peponi. Omari Mahadhi bin Jabel alikuwa goalkeeper mzuri sana, mfupi lakini mzuri. Kulia umfungi Mahadhi hata siku moja, kulia kwake umfungi hata siku moja. Sasa mimi nini nikamwambia vijana wangu, vijana penalty pigeni yote kushoto kwa Mahadhi, pigeni penalty yote, ukienda piga kushoto, mradi unapiga chini. Basi kweli walimfunga Mahadhi, penalty zote zilikwenda upande mmoja na zilikuwa zimekwenda kama alivyofundishwa chini, akina Hussein Ngurungwa hawa, akina Jela Mtagwa, unaona, akina Shewa Liambiko, akina Selemani Jongo, hao walifunga penalty zote. Tanga walipata penalty moja tu, kwa sababu na mimi nilimfundisha goalkeeper wangu namna ya kudaka penalty. Unaona bwana?
Naam.
Hiyo ndio namna ya kupiga.
Na hii ni Gangana Info Channel.